Ni safari ya saa 5 na dakika 40 kutoka jiji la Dar es Salaam hadi hapa jiji la biashara Lagos nchini Nigeria, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa ndege ya kampuni ya ATCL kuanza safari zake rasmi kutoka huko kufika hapa, na hii imekuwa na shauku kubwa kwa wafanyabiashara pamoja na abiria wa ndege hiyo ambao wanafurahia kuanza kwa huduma yenyewe, huku wakikumbukia adha ambayo walikuwa wanaipata awali kutokuwepo kwa usafiri huu wa moja kwa moja.
Kwanza kabisa nataka kuexperience flight nzima kutokea Tanzania kwenda Lagos, lakini pia najua nitakutana na wafanyabiashara wakubwa ambao watanifanya ni expose zaidi katika biashara yangu mimi binafsi, lakini pia kama Mtanzania ambaye nimepanda ndege kutokea Dar es Salaam kwenda Lagos.
Wateja wetu wengi wanapenda fashion za Nigeria, lakini pia tunataka tu connect fashion zetu na za Nigeria ili sasa tupate kitu kizuri sana. Lakini kupitia Air Tanzania imekuwa ni rahisi sana, kwa sababu miundombinu hii itarahisisha kazi zetu, kwa maana tukihitaji material, tukihitaji ubunifu, tuna interact each other.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi yeye anaweka bayana faida za kiuchumi katika kuanza kwa safari zenyewe.
West Africa ni soko kubwa sana katika uchumi wa Afrika, na tunafahamu tupo katika soko la pamoja la Afrika, na tunafahamu kwamba Air Tanzania ina uzoefu mkubwa na sasa hivi imekuwa ikiruka katika nchi karibu zote za Afrika ya Mashariki na Kusini. Kwa hiyo kuongezeka kwa Afrika ya Magharibi ina maana kubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo itawezesha shirika letu kwamba sasa linatua katika nchi zote kubwa mbili kiuchumi barani Afrika.
Ratiba hii ya safari za ndege za ATCL zitakuwa ni mara tatu kwa wiki, lakini mpango ukiwa ni kuongeza safari kadri ambavyo abiria watazidi kuongezeka. Upendo Michael, Azam News, Lagos, Nigeria.